Hapa nilipo nipo na simu mbili. Simu ya kwanza ni Infinix Hot 7 ambayo hii ina uzito wa gramu zipatazo 166 na simu hii iliingia sokoni rasmi mwezi Januari mwaka 2019. Simu ya pili ni Tecno Camon 11 ambayo hii ina uzito wa gramu zipatazo 150. Simu hii iliingia sokoni rasmi mwezi Septemba mwaka 2018. Na hapa tutaangalia tofauti zilizopo kati ya simu hizi mbili, kati ya Infinix Hot 7 na simu ya Tecno Camon 11. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu tofauti zilizopo kati ya simu hizi mbili. Tukianza kuangalia tofauti zilizopo kwa upande wa sifa za vioo, yani display, simu ya Infinix Hot 7 ina kioo cha inchi 6.2, kioo ambacho ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 99.2, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1440 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 18:9. Kioo hiki ni cha IPS LCD capacitivity touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Lakini kwa upande wa simu ya Tecno Camon 11, simu hii pia ina kioo ambacho kinafanana sana na simu ya Infinix Hot 7, hususan kwenye upande wa size ya inchi. Simu hii pia ina kioo cha inchi 6.2, kioo ambacho kina sentimita za mraba zipatazo 96.7, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1500 pixel. Kioo hiki pia ni cha IPS LCD capacitivity touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa sifa za kamera, simu ya Infinix Hot 7 ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ikiwa na megapixel 13, kamera ya pili ikiwa na megapixel 0.3, na kamera hizi zinatumia LED flash HDR pamoja na panorama na zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa simu ya Tecno Camon 11, simu hii pia ina kamera za nyuma ambazo zina uwezo sawa na simu ya Infinix Hot 7. Kamera hizi pia zina megapixel zipatazo 13 kwa kamera kuu na kamera ya pili ikiwa na megapixel 0.3, na kamera hizi pia zinatumia LED flash HDR pamoja na panorama na zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa mbele, simu ya Infinix Hot 7 yenyewe ina kamera ndogo ya megapixel 8, kamera ambayo inatumia LED flash ikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Lakini kwa upande wa simu ya Tecno Camon 11, simu hii pia ina kamera ya mbele ambayo ina uwezo mkubwa zaidi kuliko simu ya Infinix Hot 7. Kamera hii ina uwezo wa megapixel zipatazo 16 ikiwa na teknolojia ya LED flash HDR pamoja na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa hiyo simu ya Tecno Camon 11 ndio ina uwezo mkubwa zaidi wa kamera ya mbele kuliko simu ya Infinix Hot 7, na hii ni mara mbili zaidi ya simu ya Infinix Hot 7. Kama wewe ni mpenzi wa picha za selfie, basi simu hii ya Tecno Camon 11 itakufaa kuliko simu ya Infinix Hot 7. Kwa upande wa tofauti za uwezo wa ndani, simu ya Infinix Hot 7 inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 8.0 Oreo Go Edition ikiwa na chipset ya MediaTek MT65680 ikiwa na CPU ya quad core ya 1.3 GHz. Lakini simu ya Tecno Camon 11 yenyewe inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 8.1 Oreo ikiwa na chipset ya MediaTek MT6739 ikiwa na CPU ya quad core ya 2.0 GHz Cortex A53. Kwa upande wa uhifadhi wa ndani, yani memory, simu ya Infinix Hot 7 ina RAM ya GB 2 ikiwa na uhifadhi wa ndani wa ROM ya GB zipatazo 32. Lakini simu ya Camon 11, yani Tecno Camon 11 yenyewe ina RAM ya GB 4 ikiwa na uhifadhi wa ndani wa ROM ya GB zipatazo 64. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu ya Infinix Hot 7 inatumia betri kubwa zaidi ya simu ya Tecno Camon 11. Simu hii ya Infinix Hot 7 inatumia betri isiyotoka, betri ambayo ni aina ya lithium polymer yenye uwezo wa miliampere hour zipatazo 4000. Lakini simu ya Tecno Camon 11 yenyewe inatumia betri isiyotoka aina ya lithium ion yenye uwezo wa miliampere hour zipatazo 3750. Na kwa upande wa bei, simu ya Infinix Hot 7 inauzwa nchini Tanzania kwa shilingi 270,000 na nchini Kenya simu hii inauzwa kwa shilingi 12,516. Na simu ya Tecno Camon 11 kwa nchini Tanzania inauzwa kwa shilingi 300,000 na nchini Kenya simu hii inauzwa kwa shilingi 13,907.